Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Tunaondokea kwenye aya 25 leo katika sura yetu hii ya 9. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin, Allah amekupeni ushindi kwenye viwanja vingi tu vya vita. Wa yauma Hunaini, na hiyo siku ya vita vya Hunain pili pia mlikuwa mmepewa ushindi. Idha ajabatkum kathratukum, mlipodanganyikana wingi wenu mkajiona sisi ni wingi leo hakuna kushindwa. Falam tughni ankum shay'a, lakini wingi wenu siku ile haukuwasaidia chochote. Wadhaqat alaykum al-ardu bima rahabat, ardhi ya Allah ilikuwa finyu kwenu pamoja na upana wake mliiona ndogo. Thumma wallaytum mudbirin, alafu mkakimbia, mkatoa mgongo mkakimbia vita. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasuli, baadaye Allah aliteremsha utulivu wake kwa mtume wake, kampa mtume wake utulivu wa nafsi, hakuwa na woga. Wa ala almu'minin, utulivu huo pia Allah aliuteremsha katika nafsi za waumini, na wao waumini wa kweli hawakuwa na woga. Wa anzala junudan lam tarauha, na kwenye vita hivyo pia Allah alikupeni msaada, aliteremsha jeshi msiloliona, malaika walitumwa kuja kutoa msaada. Waadhaba alladhina kafaru, Allah akawaadhibu wale waliokufuru. Wadhalika jazaa'ul kafirin, na hayo ndiyo malipo ya makafiri. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, baada ya kosa lenu la kukimbia vita, kumsaliti mtume wa Allah, mkamwacha vitani, nyie mkamkimbia, Allah alitoa fursa ya toba baada ya tukio hilo, akampokelea toba yake aliyemtaka kumpokelea. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Hapa dhakarahumullahu ta'ala, Allah amewakumbusha waumini masahaba wale, amewakumbusha binasri ala al-a'dai. Mara nyingi alikuwa anawapa ushindi dhidi ya maadui zao. Waislamu wanakuwa wachache, wanakuwa dhaifu, wanakuwa hawana matayarisho, lakini bado pia Allah huwapa ushindi, wakawashinda watu wengi wenye nguvu, wenye matayarisho. Ndio laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, kumbukeni nyinyi waumini fadhila za Allah kwenye vita vingi mlivyoshiriki, Allah amekupeni ushindi.
Kwa hiyo waharubu adida, na vita vingi katika vita mlivyopigana mliibuka nyinyi washindi. Viwanja vingi vya vita mlitikisha na mkashinda katika vita hivyo. Wa yauma Hunainin, lakini hii siku ya vita vya Hunaini ambavyo Waislamu walikuwa wanavilalamikia, walipigika kweli kweli kwenye vita hivi, wakapata hasara kubwa, wakapoteza watu wengi. Sasa wakawa wanalaumu, kwa nini Allah katuahidi ushindi alafu tumepigika namna hii? Sasa Allah anawakumbusha sababu ya kupigika. Wa yauma Hunainin, na hii siku ya vita vya Hunaini pia Allah alikuwa akakupeni ushindi. Vita vilikuwa vimeshawaelekea na ilikuwa nyinyi ndio mwe washindi. Lakini wa yauma Hunainin, na siku ya vita vya Hunain, wanasarakum aidan, pia Allah kwenye vita hivi alikupeni nusra. Yauma Hunainin, siku ya vita vya Hunain, baada alhazimati allati, baada ya kule kuwashinda maadui zenu, kuwashinda ambako mannaitum biha bisababi ikhtirarikum bilkathrati, mulijivuna, mlijisifu kwa sababu ya kuona wingi wenu wa askari. Siku hiyo jeshi lilikuwa kubwa, kwa sababu vita hivi vilipiganwa baada ya Fathu Maka. Idadi ya askari kwenye jeshi la Waislamu iliongezeka, maandalizi kwa kiasi fulani walikuwa wanayo, wakajiona wako vizuri, wakasema maneno lan yughlaba alyawma an qilla, leo hivi tulivyo hatushindwi kwa sababu ya uchache wa askari, leo tuko vizuri. Sasa Allah hampendi mtu mwenye kujifaharisha. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hampendi mtu mwenye majivuno anayejifakharisha. Sasa walidanganyika kwa kujiona wako vizuri, wako wengi, wana maandalizi, wakawa wanasema maneno ya kujisifu. Kama hivyo vita vya zamani huwa wanashinda kwa nguvu zao. Sasa mpaka vita hivi Allah alishawapa ushindi, kama vile vya Uhudi. Ushindi ulikuwa wao walipofanya kosa moja tu la kukhalifu amri ya kiongozi, vita vikawazungukia. Kuasi kwao amri ya kiongozi ikawadhuru, wakapigika kweli kweli, mpaka huyo mtume mwenyewe akatangazwa siku hiyo kauawa. Majeshi wake wakakimbia, anasema kama huyo tunayempigania tunayemlinda kesha kufa, hapa tunabaki kwa sababu gani? Hebu mie. Wakatoka. Kosa moja liliwagharimu. Na siku ya vita vya Hunaini walifanya kosa la ujuba, walijivuna wakajifakharisha. Allah akaambia, kumbe mnajiona leo mko sawa, wakapigika. Kwa hiyo na siku ya vita vya Hunaini pia mlikuwa mshinde vita vile, na vilikuwa vipa vishawapa uso, vita vishawapa uso, mshaibuka washindi, lakini mlikosea. Idh a'jabatkum kathratukum, mlipokumbwa na tabia ya ujuba mkajivuna kwa sababu ya kujiona mko wengi. Falam tughni ankum shay'a, kule kuwa kwenu wengi hakukuwasaidia chochote. Mlijisifu mkajifakharisha mkajivuna kwa sababu ya kujiona muko wengi, mmejipanga vizuri, lakini wengi wenu falam tughni ankum shay'a, haukuwasaidia chochote. Hina ajabakum kathratu adadikum, pale mlipopandwa na tabia ya majivuno kwa kuona wingi wa idadi yenu, fakultiltum, mukauawa wengi, kama mlivyokuwa wengi mkauawa wengi. Fakultum, mulisema kwenye vita vile, mulisema, na wanaoambiwa mlisema ni waumini, askari wa Mtume. Qultum, mulisema lan nughlaba alyawma min qillati, leo hatutopigwa kwa sababu ya upungufu wa askari, leo tuko vizuri, hatupigwi leo. Sasa siku zote wanashinda si kwa sababu ya wingi wa askari, wala si kwa sababu ya ubora wa silaha, Wala si kwa sababu hii wala ile, ila Allah kwa sababu ya imani yao na taa ndo huwasaidia wakawa washindi. Siku hii walijiona wako vizuri, wakaona watapigana kwa nguvu zao, watashinda kwa jinsi walivyojitayarisha. Wa kuntum 12,000, jeshi lenu lilikuwa lina wapiganaji 12,000, 12,000 wapiganaji. Siku nyingine huenda jeshi la watu 3,000, 1,000 wakapigana na wakarudi washindi. Siku hii wako 12,000 lakini wakapigika. Wa adaukum, na maadui zenu siku hii 4,000, walikuwa 4,000 tu, yani mumewazidi mara tatu. Nyinyi 12,000 mukaendeshwa puta na watu 4,000 tu, makafiri, kwa sababu ya kosa moja tu, ujuba, kujivuna. Sasa waliokuwa wanahoji kwa nini sisi ni Waislamu tunapigana kwa ajili ya Allah halafu tukapigwa namna hii, wakaambiwa uzembe wenu, jeuri yenu, kosa moja limewagharimu, ujuba. Watu 12,000 wakaendeshwa puta na watu 4,000. Falam tanfa'akumul kathratu, ule wingi wenu haukukusaidieni chochote. Walam tadfa ankum shay'a, na wingi wenu haukuwasaidia kuwaondoshea chochote katika madhara yanayotokana na maadui. Wadaqat alaykumul ardu bima rahubat, mulipigika mpaka ardhi mkaiona ndogo pamoja na upana wake. Daqat alaykumul ardu, ardhi ilikuwa finyu ndogo, imedhikika kwenu mlivyokuwa mnajiona. Bima rahubat, pamoja na upana wake, kwamba ardhi ya Allah ni pana kunjufu. Siku hiyo mliona kama mmetiwa kwenye tundu. Yani wadaqatil ardu, ardhi kwenu ilikuwa siku ile ni ndogo, ni finyu, mkaiona haina nafasi. Ala rahbiha, pamoja na upana wake. Wa kathrati ittisaiha bikum, na jinsi mulivyokuwa mmeitapakaa kwa wingi wenu, mumeienea hasa ardhi ya Hunaini, lakini mkapelekwa puta na maadui zenu 4,000, thuluthi tu ya idadi ya jeshi lenu ikawasumbua. Kwa nini mlisumbuka? Min shiddati lkhawfi, kwa sababu woga uliwazidi. Waliwekwa kwenye mtando, wakawekewa mtego, wakawa wanashambuliwa kutoka wasiko kujua. Ardhi yenyewe ni ya milima, maadui wamejitenga nyuma ya milima. Wao kuna njia walioipita wakajiona wako safe, wakawekwa kati. Watu wakawa wanarusha mishare kwa juu, inaanguka chini kama mvua walipo. Wakajiona hivi hivi wanapukutika, hofu ikawaingia, wanapigwa na adui wasiyemuona. Thumma wallaitum mudbirin, halafu nyinyi ndo mkaondoka kwenye uwanja wa vita mkakimbia. Mmepigwa wengi, halafu mkaondoka, mliobaki mkakimbia. Yani wallaitum ala adbarikum munhazimin, muligeuka nyuma mnakotoka mkakimbia. Na ni kosa kukimbia vita. Askari wa Kiislamu walifanya kosa hilo. Qala Tabari, amesema Tabari, yukhbiruhum Allahu ta'ala, yukhbiruhum tabaraka wa ta'ala, anawakhabarisha Allah aliyetukuka na mwenye cheo cha juu, anna nasra biyadihi wa min indihi, siku zote ushindi wa waumini ameushikilia Allah mkononi mwake. Allah ndo anayepanga matokeo. Wa min indihi, na ushindi huwa unatokana na yeye, yeye ndo anayeamua nani ampe ushindi. Ukiwa uko kwa ajili yake, yeye hatokusaliti, hakutelekezi, atakufanya wewe ndo uwe mshindi, maana unampigania yeye. Lakini ukiwa tofauti na yeye, hata ukijiwa ukawa unajisifu mie Muislamu, mie nani, anakuacha mkono, na Allah akikuacha mkono huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo anawajulisha hilo, wawe makini. Na ndio maana kwenye aya nyingi tulizopita kuanzia sura ya nyuma hiyo Suratul Anfali mpaka sura hii, wanaambiwa hata wakiwa kwenye maeneo muhimu, maeneo tete kama haya vitani, nyoyoni mwao waumini wasiwe wanasahau kumkumbuka Allah. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, enyi waumini, munapokutana kivita na maadui zenu, kwanza kuweni na ujasiri, thubutuni kwenye uwanja wa vita, hamna kuwa na uoga wala kukimbia. Pili, nyoyoni mwenu muwe mnamkumbuka Allah sana, yule Allah aweko nyoyoni na muwe mnahisi kama anawaangalia. Kwa hiyo mfanye kwa usahihi, kwa ikhlasi, kwa ajili yake. Ikikosekana hii kumkumbuka Allah, nyinyi mtafanya mambo nje ya utaratibu, na mkifanya mambo nje ya utaratibu, amali yenu haitokuwa nzuri inayopendeza kwake, atawatelekeza. Wa annahu laisa bikathrati aladadi, ushindi kwa waumini haupatikani kwa sababu ya wingi wa askari. Sio mnajiona wengi mkasema leo tuko vizuri, hapigiki mtu hapa kwa tulivyo. Munatakiwa mjikague nafsi zenu, hilo mnalolifanya liwe ni kwa ajili ya Allah, aridhike, ndo anawapa msaada. Mkimsahau au mkimdharau, msitegemee kwamba mtashinda hata mkawa mko wengi na mna idadi kubwa ya silaha na matayarisho mazuri. Anna nasra biyadihi wa min indihi, ushindi anao mwenyewe Allah na unatokana na yeye maamuzi yake. Wa annahu laisa bikathrati aladadi, ushindi wa Waislamu kwenye vita haupatikani kwa sababu ya wingi wa askari. Wa annahu yansuru alqalili ala alkathiri inshaa, na wanapaswa wazingatie hili waumini kwamba Allah huwa anawapa ushindi walio wachache wakawapiga walio wengi, akitaka kufanya hivyo. Kama hakutaka je? Kama hakutaka kukusaidieni kukupeni ushindi, hata mkiwa wengi hamshindi, na wingi wenu mtapigwa. Tunahimizwa sana masala, tunapofanya amali zetu tuwe na nia nzuri, ikhlasu niyya, unachokifanya liajli llahi taala. Allah akijua unafanya jambo kwa ajili yake huwa pamoja na wewe, lakini ukifanya jambo lake nje ya utaratibu, si kwa mpango anaoutaka, anakuacha na mambo yako, hakusaidii. Kwa hiyo hapa kwenye vita vya Hunaini Waislamu walichapika sana. Mtume akabaki anasonga mbele peke yake, wanamwambia rudi, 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 anasema hapa mimi sirudi nyuma. Peke yake anaenda mbele kwa sababu hakuwa na woga. Akafuatwa na wachache katika watu wa familia yake kama ami yake Abbasi alikuwepo siku hiyo, na yeye Mtume akamtumia Abbasi kumwambia watangazie watu waliokimbia warudi. Abbasi alikuwa ana sauti kubwa, kwa hiyo akapaza sauti kuwaita wale waliokuwa wanadhani labda Mtume keshauawa au yuko kwenye hali ngumu na wao bora wakimbie. Sasa yuko hali ngumu, mnamkimbiaje? Wakaitwa, wakaja waliokuja, Allah akawarejeshea ushindi wao na akaleta huo msaada wa askari wasioonekana. Allah huwa anawapa watu Waislamu mafunzo kwa vitendo sometimes. Utatiwa adabu huku unajiona, baada ya kufahamu kosa lako usirudie tena kosa kama hilo. Kwa hiyo kawafundisha, yukhbiruhum taala, anawafundisha waumini Allah mtukufu, anna nasra biyadihi, ushindi anao yeye Allah, wa min indihi, na ushindi unatokana na yeye, yeye ndo anayeamua nani ampe ushindi. Wa annahu, anawafundisha kwamba laisa bikathrati aladadi, ushindi kwenye vita vya Waislamu hauji kwa sababu ya wingi wa idadi ya watu wapiganaji au wingi na matayarisho ya silaha. Wa annahu yansuru alqalil, Allah huwa anawanusuru walio wachache akawapa ushindi, ala alkathiri, wakawashinda walio wengi, inshaa, pale anapotaka kufanya hivyo. Asipotaka mambo yatakuwa kama atakavyotaka yeye. Akisema hawa nitawatia adabu, atakutieni adabu, hata kama mnajinasibisha na Uislamu.
Lakini Allah anawapa adabu na Waislamu pia. Wayukhilli alqalil fayahzimu alkathir, Allah huwapa msaada walio wachache wakawashinda walio wengi. Qila lilbarra ibn Azib, sahaba mmoja anaitwa Barra ibn Azib aliambiwa, afarartum an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yauma Hunaini, nyinyi masahaba we na wenzio mulimkimbia mtume wa Allah siku ya vita vya Hunaini. Yani hapo mambo yashaisha mitaani huko sasa, watu wengine huwa wadadisi, wachokozi, wanauliza masuala ya uchokozi. Kwa hiyo Barra ibn Azib alikuwa ni mmoja katika askari walioshiriki vita hivi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anajua huyu bwana alikuwepo, akamuuliza huko mitaani, afarartum an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yauma Hunainin, nyinyi mlimkimbia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama siku ya vita vya Hunain? Faqala al-Barra, huyu bwana akajibu, ashhadu anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama lam yafir, ninashuhudia, nimeona kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama mwenyewe kabaki, hakukimbia. Walaqad raaituhu ala baghlatihi albayda, nimemuona kwa jicho langu kapandia nyumbu wake wa rangi nyeupe, nyumbu mweupe. Wa Abu Sufyana, na Abu Sufiani akhidhun bilijamiha, ameshika lijamu ya huyo mnyama, yaquduha, anamuongoza mtume. Abu Sufiani huyu ibn Harb ambaye vita vyote vya nyuma, Badri, Uhudi, Hunaini, vita vile vya nyuma mpaka vya Uhudi, Abu Sufiani ndo alokuwa jenerali wa kupiganisha vita hivi, lakini alisilimu baada ya fathu Maka. Na baada ya fathu Maka, Maka ilipoingia mikononi mwa Waislamu ndipo palipopatikana ongezeko la askari, vikaja vita vya Hunaini. Abu Sufiani sasa akapigana upande wa mtume kupambana na maadui. Kwa hiyo hapa alikuwa ule ujinga wake wote umemtoka. Sasa yeye alikuwa anampenda mtume na anamlinda mtume. Kwa hiyo wamekimbia waliokimbia, lakini mtume hakukimbia, kabakia mwenyewe, kasema palipobaki nitamaliza japo peke yangu. Wengine tena waliokuwa wanajionea vibaya wakabaki wachache pamoja na yeye, akiwemo huyo Abu Sufyan, ndo kashika mnyama aliyepandwa na mtume anamuongoza. Falamma ghashiyahu almushrikun, washirikina walipomzunguka mtume, sasa yuko peke yake. Washirikina wanaona ushindi leo uko kwetu, tushampata huyu jamaa. Nazala, mtume alishuka kwenye mnyama wake, fajaala yaqulu, akawa anasema. Ndo walitegewa trap, mtego, wakapigwa, wakaona tunakufa bure, hatujibu, tutamalizika, wakakimbia. Mtume kabakia, wale jamaa wahuni wako karibu, wakamzunguka. Alikuwa akapanda mnyama, akashuka kwenye mnyama wake, fajaala yaqulu, akawa mtume anasema, ana nabiyu la kadhibun, jamani mimi ni mtume sio muongo. Maana waliona la tumedanganywa. Huyo anatuambia siku zote sasa Mungu yuko pamoja nasi atatulinda, tunakufa hivi ndo pana kulindwa hapa na Mungu ana uwezo. Mtume akasema ana nabiyu la kadhibun, mimi ni mtume sio muongo. Ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kama kuna watu waliambiwa kesha kufa, akapaza sauti yake kuambia angali hai, ana survive na bado anapambana. Thumma akhadha qabdatan min turabi, halafu akafanya kama alivyofanya kwenye vita vya Badri, kainama chini, kachota gao la mchanga.
Farama biha fi wujuhi almushrikin, akaurembea mchanga ule kwenye nyuso za washirikina. Waqala shahatil wujuh, shahatil wujuh fafarru, wale makafiri washirikina wakakimbia. Mchanga ule unafanya kazi kweli kweli. Badri ulisaidia na hapa kwenye Hunaini ukasaidia. Fama baqiya ahadun illa wayamsahu alqadha fi ainaihi, hakubakia hata mmoja. Baada wale waliokimbia katika washirikina kukimbia, waliobakia wote wameshughulikia kufikicha macho yao, kutoa kilichowaingia. Kwa hiyo hawakuwa tena na ufanisi wa kuangalia mbele, kudunga mshare au kushukua upanga, wakawa wanashughulikia macho yao. Waqala al-Barrau, Barra huyu aliyeulizwa kwa nini walikimbia, akasema kunna wallahi idha hamiya albasu nattaqi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sisi tulipokuwa tunashiriki vita na Mtume, vita vikipamba moto, vita vikiwa vikali, sisi wenyewe huwa tunajikinga na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndo anakuwa mbele, sisi tuko nyuma yake. Wa inna shajaa au wa inna shujaa minna alladhi yuhadhihi, shujaa katika sisi ni yule ambaye huwa kaambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ndo shujaa wetu namba moja, sisi tunakuwa tuko nyuma yake. Vita vikipamba moto, wao wenyewe wanamtegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndo ilivyokuwa kwa ufupi. Walikuwa wanauliza Waislamu, tulipigika vipi kwenye vita vya Hunaini? Wakaambiwa kasoro yenu ni ujuba, ajabatkum kathratukum, mlitamka maneno ya kujifakharisha ya kujisifu kwa sababu ya wingi wenu, mlijiona leo tuko vizuri, hatupigiki. Wakaambiwa huu wingi si sababu ya kushinda kwenu, ngojeni nikuonyesheni. Thumma anzala Allahu sakinatahu, kisha baada ya tukio hili Allah aliteremsha utulivu wake ala rasulihi, kumteremshia mtume wake, wa ala almu'minin, utulivu huo wakateremshiwa na waumini pia. Waliondoshewa woga katika nyoyo zao, kwenye nafsi zao, wakabaki katika uwanja wa vita wakiwa na peace of mind, mtume na waumini wa kweli. Anzala ba'da alhazimati al-amn, Allah baada ya kupigwa Waislamu aliwateremshia utulivu, amani, watumaanina na utulivu. Ala almu'minin, aliteremsha amani, salama na utulivu kwa waumini. Hata sakanat nufusuhum, mpaka nafsi zao zikawa na utulivu, zimetulia. Peace of mind ni kitu muhimu sana, lakini ukawa na hofu, mawazo mgando, upaparifu wa roho, hufanyi jambo likawa. Lazima uwe na akili iliyotulia, ndo unaweza ukafanya maamuzi ya busara hata kwenye mapigano. Umekabiliana na mtu, mnapigana, ana silaha yake, una silaha yako. Ukianza kuchanganyikiwa, ndo mwanzo wa kupigwa. Lakini akili yako iwe hadhiri, ujue huyu anarembea kwa mkono huu, nijikinge hapa, nipige stop kiki, nimgonge mkono, upanga uanguke, nifanye hivi. Ukiwa na utulivu ndo unapofanya kwa ufanisi. Kwa hiyo Allah aliwapa utulivu mtume na wale wachache waliobakia naye. Qala Abu Suudi, Abu Suudi alisema anzala rahmatahu, Allah aliteremsha rehema zake, allati, rehema ambazo taskunu biha alqulubu wa tatmainnu ilaiha, nyoyo zinapata utulivu na zinakuwa na umakini kwenye lile ambalo nyoyo hizo zinalishughulikia. Kwa hiyo aliwapa askari wachache waliobakia utulivu, wakawa na umakini na umahiri wa kufanya vyema pale palipobaki. Wa anzala junudan, na Allah aliteremsha jeshi kutoka mbinguni. Lam tarauha, jeshi ambalo nyinyi hamlioni. Malaika walitumwa kuja kutoa support. Wa anzala junudan, Allah aliteremsha jeshi Lam tarauha, nyinyi hamkuwa mkiliona, lakini Allah alileta jeshi lake pale lije limalizie kazi. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas naye amesema, yani almalaikatu, jeshi ambalo nyinyi hamlioni, anamaanisha Allah alileta malaika. Waadhaba alladhina kafaru, kushuka kwa kikosi cha jeshi la malaika, Allah aliwaadhibu wale makafiri, yani bilqatli wal asri wasabi, waliuawa makafiri, wengine wakakamatwa mateka. Ijapokuwa jeshi la Waislamu lilobakia ni la watu wachache, lakini makafiri waliuawa kwa sababu kuna support ya jeshi lisiloonekana. Wengine wakakamatwa mateka na wengine wakawa sabaya, wamenyang'anywa mali zao zile walizokuja nazo vitani, kama anisa wadhurriya wadharara, wanawake, vitoto vijari. Makafiri walikuwa wana akili zao wenyewe peke yao. Kwa wakati huo vita ni kupigana kwa silaha za kukabiliana za mkono. Makafiri akili zao zilikuwa zinawatuma waje pale vitani na mali zao na familia zao, kwa sababu mtu anayeuhakika familia yangu yote iko hapa, mali yangu yote, vinoo vyangu vya dhahabu na nini viko hapa, atapigana kwa malengo mawili, ashinde na asije akapoteza mali yake, maana ndo maisha yake. Walikuwa wanahisi mtu akija na mali zake na familia yake, ushujaa wake unaongezeka, atafanya vizuri. Sasa mambo yakigeuka yakawa kinyume na walivyotarajia, hivi vitu vilivyoletwa vitani vyote vinakuwa ni ngawira. Mali zao wanachukua washindi, wake wao watachukuliwa, watoto wao wanachukuliwa, kila kitu kinakuwa kinaingia kwa adui yao. Kwa hiyo Allah aliposhusha askari wa ziada wasioonekanwa, makafiri wengi wakafa pale, na zile mali zao walizokuja nazo na familia zao zikawa zimechukuliwa na Waislamu. Wadhalika jazaul kafirin, na hayo ndiyo malipo ya makafiri. Ni halali kabisa kwa Waislamu kuchukua kitu ambacho makafiri wamekuja nacho kwenye uwanja wa vita. Si halali baada ya kupigana vita na jeshi mkaingia mitaani mkasaka majumbani. La, walivyokuja navyo kwenye uwanja wa vita ni halali yenu mkimaliza vita, mkishawashinda. Wadhalika jazaul kafirin, na haya ndiyo malipo ya makafiri. Wadhalika uqubatul kafirina billahi, haya ndiyo malipo wanayolipwa wanaomkufuru Allah. Ni halali kabisa kwa Waislamu kuchukua ngawira, mali walizokuja nazo, familia zao walizokuja nazo makafiri kwenye uwanja wa vita kupigana na Waislamu. Wakishinda Waislamu, kile kilichokuweko pale ni chao. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha. Halafu baada ya zoezi hili, katika wale waliokamatwa mateka, mule mle Allah hupata watu watakaokubali kwamba kweli Muhammad ni mtume na katumwa na Mungu kweli, kwa yale wanayoyaona. Kwa hiyo wanasilimu, wanaosilimu ndio wao ambao Allah anasema hukubali toba zao. Kaja pale mtu kafiri, lakini kwa yale anayoyashuhudia yeye mwenyewe anasema ninaamini huyu mtume wa Mungu kweli. Sasa mtu akisilimu tu, yaliyopita nyuma yote anasamehewa kuanzia pale, anakuwa si adui tena, ni ndugu yenu katika imani. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika, alafu Allah anakubali toba baada ya tukio kama hilo, ala man yasha, kwa yule anayetaka. Yani yatubu ala man yashau, Allah hukubali toba kwa yule anayemtaka. Fayuwafiquhu lilislam, humuwafikisha kusilimu. Akishakuwa Muislamu anakuwa si adui yenu tena, ni ndugu yenu katika imani, anapata na kustahiki haki zote wanazopata na wanazostahiki Waislamu. Wa huwa isharatu ila islami Hawazin, hii ni ishara ya kusilimu kwa watu hao Banu Hawazin ambao ndo walipigana na Mtume. Wallahu ghafurur rahim, Na Allah ni tabia yake endelevu, ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye kurehemu. Anamsamehe yule anayekubali kujirekebisha wakati wowote. Ukisema nimetubu, nimeamini Mungu mmoja, anamsamehe yote yaliyopita na anakuwa ni mtu wa kheri kuanzia siku hiyo na kuendelea. Anamtoa kwenye shari, kwenye shakawa, anakuwa ni mtu wa kheri kwenye saada. Azimul maghfirati wasi'ur rahma, Allah anasamehe sana na ni mwingi wa rehema, mkunjufu wa rehema. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, innamal mushrikuna najasun. Baada ya vita vya Hunaini kumalizika na watu wakalichukua lile eneo la makafiri hawa, likawa limeingia kwenye mipaka ya dola ya Kiislamu, Allah akawashushia Waislamu agizo hili: ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ni mtume na wafuasi wake, innamal mushrikuna najasun, hawa washirikina ni najisi. Si najisi kama mbwa na nguruwe, maana ule ushirikina wenyewe ni najisi. Yaani mahala pa kuadhimishwa Allah panawekwa sanamu, hao ni wanachafua hadhi ya Baitullahi al-Haram. Sasa washirikina ni najisi, unajisi wa maana, sio wa hisia. Usiseme alipokanyaga paoshwe kwa mchanga. Unajisi wa maana. Hawa washirikina ni najisi. Kwa maana hiyo, fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha, baada ya mwaka huu hawaruhusiwi tena kukanyaga kwenye eneo la haram ya Maka. Kwa hiyo mtu akiwa na imani zake za ushirikina kwenye maeneo ya haram haruhusiwi. Maka tayari ilikuwa ishatekwa, hawaimiliki tena washirikina, iko chini ya uongozi wa Mtume. Na haya maeneo makorofi yaliokuwa yanasaidiana na Maka kama hili Hunaini na mengineo ya jirani, ndio yakawa yanafuatwa moja moja. Sasa baada ya Fatu Maka likatolewa agizo kwa namna moja au nyingine, washirikina marufuku kukanyaga kwenye eneo tukufu la Maka. Yale masanamu yao yote waliokuwa wanayafuata kule yashavunjwa. Siku ya Fatu Maka yamevunjwa yote. Kwa hiyo hawaruhusiwi washirikina kuingia. Innamal mushrikuna najasun, wameitwa watu kwa sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, wakapewa agizo. Innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi, yani qadharun li khubthi batinihim, hawa washirikina ni qadharun, ni uchafu. Uchafu wao ukoje? Li khubthi batinihim, kwa sababu ya ile ndani yao iliyokuwa mbaya, itikadi yao, imani yao mbovu, ndo Allah kawaita najisi, wachafu wa tabia. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas habrul umma, ayanuhum najasatun kalkilabi wal khanazir, aini za washirikina wamefananishwa na najisi kama vile mbwa na nguruwe. Kilugha, aini ya mshirikina ni najisi kama vile tunavyotahadhari na najisi ya mbwa na nguruwe. Waqala al-Hasan, mwanawachuoni huyu katika tabiina Hasan al-Basri amesema, man safaha mushrikan falyatawadda, kwa sababu ya lugha iliyotumika, atakayepeana mkono na mshirikina muabudu sanamu, akishamaliza akatie udhu, udhu umetoka. Waljumhuru, lakini jopo kubwa la wanawachuoni, hayo ni maneno ya watu wawili binafsi. Imekuja aya wakaielewa aya wakasema maneno hayo, lakini jamhuri ya wanawachuoni katika upande huu wa fiqh ya Kiislamu wanasema ala anna hadha ala tashbihi, lugha iliyotumika hapa ni lugha ya mshabaha tu, wameshabihishwa na najisi, ai hum bimanzilati najasi, Hawa watu washirikina nafasi yao ni najisi, kama najisi, au kan najasi, wako kama najisi. Likhubthi itiqadihim wa kufrihim billahi, kwa sababu itikadi yao ni mbaya na wanamkufuru Allah. Jaalu au juilu kaannahum najasa, wamejaliwa washirikina kama ni najisi vile, lakini sio kama najisi yao washirikina kama ya mbwa na nguruwe. Huyu ni mtu atabaki kuwa mtu tu, lakini itikadi yake mbovu na matendo mabaya anayoyafanya ndo kafananishwa na najisi. Kaannahum najasatu biainiha, wamefananishwa na kushabihishwa kama wenyewe ni najisi. Mubalaghatan fil wasfi, kwa sababu ya kutufikishia upeo wa juu wa ufahamu wa ule wasifu wao. Watu wa aina hii sio watu wazuri. Wakiingia kwenye eneo tukufu kama hili hawatoleta kheri, wanaliharibu tu, wapigwe marufuku wasiingie. Ala hadi qaulihim, kutokana na kile kiwango cha maneno yao wanayosema, mpaka wa maneno ya Kiarabu ndo umefananishwa na maneno haya aliyoyatumia Allah. Waarabu pia hutumia lugha za mshabaha. Kwa mfano, anasema shekhe, wanasema Waarabu, Aliyun asadun, Ali ni simba. Sasa Ali simba, lakini si simba, anabaki ni binadamu, hageuki kuwa simba. Lakini mtu kuitwa simba ni ile maana ya hadhi yake walomjalia, ushujaa wake, ukali wake, ndo wamemfananisha kama simba. Kwa hiyo na wao wamefananishwa kama najisi kwa sababu ya hadhi zao, itikadi zao ni mbovu na matendo wanayoyafanya ni mabaya. Kwa hiyo ni lugha ya mshabaha, hawawi najisi kweli, ni watu. Na ndio maana akitamka tu maneno ya kukubali haki haambiwi tena aoge mara saba, moja atie mchanga. Ni kubadilisha tu nia, tayari anakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo ukisema Aliyun asadun, Ali ni simba, ai maana yake kal asadi, yuko kama simba, anavyoshambulia, anavyomdhibiti pri wake, anavyofanyaje, kama simba. Sio simba kweli, kama simba. Kuna hawa wameitwa innamal mushrikuna najasun, yani kaannahum anjasun, hawa watu ni kama manajisi. Fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha. Oda, agizo limetoka, Maka mmeshaichukua, baada ya mwaka huu pale Maka sitaki kuona wanaingia washirikina, wasikaribie eneo tukufu lile washirikina baada ya mwaka wao huu. Mwaka huu wameshaenda, wameshatoka, hawaruhusiwi tena kwenda kufanya ibada zao za ajabu ajabu. Fala yadkhulu alharama, wasiingie kwenye eneo la haramu ya Maka. Utliqa almasjidu alharam wa qasdu bihi alharamu kullu, alharamu kullu. Limetajwa eneo la msikiti mtukufu, lakini kusudio lake ni eneo lote la haram, kwa sababu haram ya Maka sio ule msikiti peke yake, kuna kilomita kadhaa mzunguko wa msikiti mtukufu, hiyo ni haram. Kama yale maeneo ambayo ni mipaka, wakiingia mahujaji ndo wanahirimia ibada zao huko nje ya mipaka ya Maka ya haram. Kwa hiyo eneo hili lote tukufu hawaruhusiwi washirikina kutiritiri. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, waqila, na palisemwa vile vile, almuradu, makusudio ya aya, almanu anil haji wal umrati, ni kuzuiwa kufanya ibada za hija na umra, kwa sababu kabla ya Uislamu walikuwa wanafanya makafiri hija na umra za aina zao. Sasa ibada zao zile walizokuwa wanafanya kabla Maka haijaingia kwenye usimamizi wa Kiislamu, wameambiwa Waislamu zikome, wasije tena kufanya ibada zao za ajabu ajabu hapa. La yahuju wala yatamiru, wasije hapa kuhiji hija zao za kishirikina, Wala wasije kufanya umra, umra zao za kishirikina, baada haji amihim, baada ya hija waliofanya mwaka wao huu, amihim hadha, mwaka wao huu. Wa huwa amu tisu min alhijra, ulikuwa ni mwaka wa 9 hijiria. Wa yauma idhin, na siku hiyo, hadatha, lilitokea lililotokea. Wa alla yahujja, wasije kuhiji washirikina, baada hadha alami mushrikun, baada ya mwaka huu asije kuingia kuhiji mshirikina yoyote. Kwa hiyo utawala umebadilika, uongozi wa Maka sasa hivi ni mwingine. Zingatieni, wanaoingia hapa wanaingia kwa lengo la kumwadhimisha Allah mmoja. Kaja hapa kuabudu Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo, hayo waambieni marufuku, hayaruhusiwi. Kwa hiyo mipakani lazima waweko watu makini, waangalie huyu anaingia hapa kwa lengo gani. Siku hizi ukiingia mijini kwa watu kuna taratibu za visa, pasipoti na nini, ukaguzi na masuala mengi lazima uulizwe. Wajiridhishe wenye miji yao, we ni muingiaji halali au wakiwa na namna gani vipi na wewe watakuzuia. Kwa hiyo Maka ilikuwa iko huru kabla ya kuvamiwa au kabla ya kuchukuliwa na Uislamu, kuingia mtu yoyote akafanya lolote atakalo. Lakini baada ya Uislamu, Mtume kuichukua ile Maka, wakaambiwa lazima waweke taratibu ya kudhibiti wanaokuja kwa malengo yasiyostahili wasiruhusiwe. Wa huwa al-amu alladhi, mwaka huo lilipotoka agizo hili ni mwaka ambao nazalat fihi suratu Baraatin, mwaka huo ndo iliteremka sura hii, suratu Baraa au suratu Tauba kama tunavyoiita. Wanada biha Aliyun fil mawasim, Ali ndiye aliyetoa tangazo la marufuku hiyo kama tulivyosoma mwanzo wa sura. Alipelekwa Abu Bakari kama ni kiongozi wa ibada awaongoze mahujaji, na akapelekwa Ali kwa lengo la kwenda kusoma tangazo baraatu minallahi wa rasuli kama lilivyotolewa, na ilifanyika katika mwaka huo wa 9 kwenye siku ya Arafa kama ilivyoitwa yaum al-hajj al-akbar, akasoma tangazo hilo. Kwa hiyo taratibu zote hizi zinazowekwa hapa zikafanya kazi immediately baada ya kutoka maagizo hayo. Wa in khiftum ailatan, kuna mambo hutokea yanapofanyika maamuzi magumu. Maamuzi magumu yametolewa, watu hawajazoea. Tunasema sasa tunawapiga vita, tunawapiga marufuku watu vipi? Na hawa wana generate income, visa zao hapa tutakusanya kiasi gani cha fedha? Unajua, na nchi yetu hapa sisi hatulimi hata mchicha, sisi tunategemea biashara na mambo kama haya, kodi kodi za watu, ushuru, entrance, ndo tunakusanya mapato. Allah akawaambia sababu hiyo pia siitambui, nimesema wasiingie washirikina. Wa in khiftum ailatan, kama mtakuwa mnaogopa umasikini, tukiwapiga marufuku hao watu wengi ambao walikuwa waingie, tunakosa zile chenji zao, kama hili ndo mnaloogopa, fasaufa yughnikumullahu min fadli, hili msiwe na wasiwasi nalo, Allah atakutajirisheni kwa fadhila zake. Wataingia wengi kuliko hao mtaowapiga marufuku, na watalipa kingi kuliko ambacho mlitegemea mkipate kwa hawa. Lakini nasema hawa wasiingie. Kama mnaogopa ufakiri kwa kukosa chenji ambazo mlitegemea mzipate kwa hawa, Allah atakupeni hizo kwa upande mwingine. In khiftum ayuha almu'minun, ikiwa mnaogopea enyi waumini, fakran, ufakiri, ukata, umasikini, bajeti kushuka, bisababi man'ihim, kwa sababu ya kuwazuilia hawa washirikina, min dukhuli alharam, kuingia kwenye eneo la haram. Kama mtakuwa na wasiwasi na jambo hilo, au min alhaji, au kama mnaogopea watu watapungua kuja katika hija, kuna kitu tutakikosa. Fa inna Allaha subhanahu, eleweni hakika ya Allah aliyetakasika, yughnikum anhum, atakutajirisheni, si lazima kwa kupitia hawa washirikina, mtakipata hicho mnachokitegemea kwa njia nyingine. Yughnikum anhum, Allah atakutoshelezeni kutokana na hawa aliyowazuia, Bitariqin akhar, kwa njia nyingine. Yani iko njia nyingine mbadala itakuongezeeni mapato mengi bora zaidi kuliko ya hao waliozuiliwa. Min fadlihi wa ataihi, atakupeni Allah kwa njia nyingine kwa fadhila zake na kwa aina ya utoaji wake anavyotoa kuwapa waja wake, atakupeni mpaka mtaridhika, lakini si kwa hawa washirikina. Hawa wanachukua sanamu wakasema ndo Mungu, alafu Mungu mwenyewe wa kweli aridhie tu, sema sitaki ni waone hapa. Lile jengo limejengwa kwa lengo maalum, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin, ni nyumba iliyojengwa kwa kuadhimishwa Allah. Hawa wanamtukana pale Allah, hataki awaone pale mahala pake. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, lamma munia almuslimuna, walipozuiliwa Waislamu min tamkini almushrikina min dukhuli alharam, Waislamu ndo walioambiwa wawadhibiti washirikina wasiingie kwenye eneo la haram. Wakana almushrikuna, na walikuwa hawa washirikina, yajlibuna alat'ima watijarati ilaihim fil mawasim, washirikina walikuwa wakija pale Maka hawaji burebure tu, wanakuja na biashara zao, wanaleta vyakula vya kutosha, biashara nyingine wanawaletea watu wakazi wa Maka, wananufaika. Kuambiwa wapigeni marufuku wasije, sasa lazima watakuwa na simanzi. Sasa vile vitu ambavyo kwetu muhimu si vitakuwa vinakosekana hapa? Kwa kuzingatia hilo, alqa shaitanu fi qulubihim alhaznu au alhazan, shaitani aliingiza huzuni kwenye nyoyo za waumini walipoambiwa wawadhibiti washirikina wasiingie. Shaitani akafanya vitu vyake, akawafanya Waislamu waumini wawe na huzuni kwa kuambiwa wawadhibiti washirikina wasiingie. Faqala lahum, ushawishi aliyoufanya shaitani kwa waumini aliwaambia, hakufanya mkutano. Shaitani humsemesha mtu moyoni mwake tu, ukajisikia tu unapata hisia fulani hivi, jambo la shari ukaliona jema, ukasema hili mie siwezi kuliacha hata ikawaje, Mungu mwenyewe anajua. Alafu lazima utie hiyo, Mungu anajua kwamba hili mie siwezi kuacha. Shaitani ndo anakwambia hivi shari, lakini unasema Mungu mwenyewe anajua kwamba mie hili siwezi kuacha. Shaitani ndo anakufanyia hivi. Na la kheri vile vile anakuzuilia, atalikoroga mpaka ulichukie. Alafu sema hili ninaambiwa la kheri, lakini mimi sijaona faida yake, ukaliwacha. Kwa shaitani kakoroga katika nafsi za waumini baada ya kupewa agizo hilo. Faqala lahum, akawaambia waumini kwa njia ile ya ushawishi, min aina taakulun, nyie mnawapiga watu marufuku wanaokuleteni msosi, mtakula wapi na nyie hamuoteshi chochote, hamna kitu hapa, si mnatakiwa mfe njaa? Huyo Muhammad ndo anakupendeni hivyo kweli? Haya mengine na nyie mjiongeze, hajaambiwa na Mungu haya, chuki yake tu kwa watu basi. Sasa na nyie mtaanza kumjadili Muhammad hapa kweli, lakini hakuangalia vizuri, kakurupuka. Sheitani kafanya hivyo, kawaambia katika nafsi zao waumini, min aina taakulun, haya mnawazuia watu wasije kwenu, chakula mtapata wapi? Wa kaifa taishun, mtaishiishije hapa na familia zenu? Waqad muni'at ankum alarzaqu walmakasib, mtaishije wakati mmeshazuiliwa riziki na mambo ya mapato, mtakosa biashara zinazokuingizieni faida. Faamanahumullahu, kwenye aya hii hii moja Allah akawathibitishia amani, akawapa waumini amani kwenye nafsi zao, min alfaqri walailata, kawaambia mko salama, hamtokuwa mafakiri wala hamtokuwa na shida za mahitaji kukosekanwa, vyote vitapatikana. Washirikina sitaki waje, wazuieni. Warazakahum alghanaima waljizya, akawaruzuku Allah kwa upande mwingine, wakipigana vita Wamehalalishiwa ghanaim, ngawira. Maeneo wanayoyateka watu wanaokataa kusilimu wanaambiwa mtalipa jizia. Ni kama kodi tunaotozwa sisi. Sisi kwenye nchi zetu wenyewe tunatozwa kodi. Kwa hiyo na wewe kafiri unakaa kwenye dola ya Kiislamu unalipa jizia. Hizo ndo means za mapato wakawa wanakusanya Waislamu, zinatatua matatizo mengi ya kijamii na mambo yao yakawa yanaenda salama. Kwa hiyo in khiftum, mkiogopea alailata, umasikini, fasawfa yughnikumullahu, karibuni hivi Allah atakutoshelezeni, atakutajirisheni, min fadlihi, kwa fadhila zake, inshaa, akitaka kufanya hivyo. Na Allah anataka kufanya hivyo, atakupeni tu mbadala wa hicho ambacho kakizuia. Yughnikum biiradatihi wa mashiatihi, Allah atakupeni ukwasi kwa kutaka kwake. Allah atakupeni badala ya hicho alichokizuilia mnachoogopa kukikosa. Inna Allaha alimun hakimun. Fateni maelekezo, kwa sababu Allah anatoa maelekezo yake yakiwa na elimu, anajua anachokifanya na hakurupuki tu kufanya. Hakimun, kila analolifanya Allah analifanya kwa hikma maalum. Tekelezeni maagizo na hicho mnachokihofu hakitokuwepo. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, alimun bima yasluhukum, Allah anajua ya faida zenu, anayajua yenye maslahi kwenu, ameshayaratibu na msiwe na wasiwasi kwenye masala ya maslaha. Hakimun fima hakama fil mushrikin, alafu Allah ana hikma maalum kwenye maamuzi yake aliyoyaamua dhidi ya washirikina. Hataki waje, ana hikma maalum. Allah anajua na nyinyi hamjui. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Kwa hiyo kwa sababu nyinyi hamjui, fateni maelekezo ya anayejua. Allah anajua, ana elimu na hufanya mambo yake kwa hikma kubwa. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kusoma aya inayofuata ambayo ina agizo muhimu kwa Waislamu kwenye darsa ifuatayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin, kwa hakika Allah amekupeni nusra, amekupeni ushindi kwenye maidani nyingi tu mlizopigana za vita, kwingi tu mmeibuka nyinyi washindi. Wa yauma Hunainin, na hii siku ya vita vya Hunaini munayoihoji pia alikupeni ushindi. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yauma Hunainin, Allah amekupeni ushindi kwenye maidani nyingi za vita, mpaka kwenye hiyo siku ya Hunaini pia alikupeni ushindi. Idh a'jabatkum kathratukum, siku ya Hunaini ni siku ambayo mulipatwa na tabia ya ujuba, mulijifakharisha kwa wingi wenu. Falam tughni ankum shay'a, lakini wingi wenu siku ile haukukusaidieni chochote. Wengi kweli mlikuwa, lakini wingi wenu haukukusaidieni chochote. Mulipigika mkapotea. Wadaqat alaykumul ardu bima rahubat, ardhi pale ilikuwa finyu pamoja na upana wake. Ardhi pana ina wasaa wa kutosha, lakini mliiona ni ndogo, mliiona mmewekwa kati. Thumma wallaitum mudbirin, halafu mkaamua kuipa vita mgongo, mkakimbia. Mmekimbia. Na katika makosa makubwa, atawali yauma zahfi, ni mtu kutoa mgongo wake akakimbia siku ya vita. Ni katika mambo yenye kuangamiza hayo. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi, kisha baada ya kutawanyika kwenu Allah aliteremsha utulivu wake moyoni kwa mtume wake. Wa ala almu'minin, na aliwateremshia utulivu waumini wachache waliokuwa pamoja naye. Wa anzala junudan lam tarauha, Allah aliteremsha jeshi msiloliona nyie pale. Waadhaba alladhina kafaru, akawaadhibu wale makafiri. Allah mwenyewe. Nyie wa kumsaidia mtume si mmemtelekeza mkamkimbia? Allah mwenyewe kashusha jeshi akamlinda mtume wake na akawaadhibu makafiri. Wadhalika jazaul kafirin, na haya siku zote ndiyo malipo ya makafiri, huadhibiwa. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalik, halafu akapokea toba Allah baada ya tukio hilo, baada ya zoezi hilo. Ala man yashau, kwa yule aliyetaka kukubali toba yake. Aliyekubali kusilimu ndiye ambaye Allah naye hukubali kumkubalia toba yake. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal mushrikuna najasun, hakika hawa washirikina ni najisi, ni wachafu. Fala yaqrabu almasjida alharama, kwa hiyo wasikaribie eneo la Masjid alharam baada amihim hadha, baada ya mwaka wao huu. Ushirikina wao waliokusha kuufanya mwaka huu, basi wasirudie tena hapa. Wa in khiftum ailatan, kama mnaogopea ufakiri kwa kupigwa marufuku jamaa zenu hawa, fasaufa yughnikumullahu min fadlihi, basi karibuni hivi Allah atakutajirisheni kwa fadhila zake, atakupeni kwa utaratibu mwingine. Hicho mlichokuwa mnakipata kwa hawa mtakipata bora zaidi na kingi zaidi kwa utaratibu mwingine, inshaa, akitaka Allah. Na Allah ndo keshataka hivyo, atawapa tu. Inna Allaha alimun hakim, hakika Allah ana ilmu, anafanya mambo yake kitaalamu na pia huyafanya kwa muktadha wa hikma. Kuna hikma kubwa kwenye kila analoliamua. Kwa hiyo fateni, tekelezeni, kwa sababu aliyekupeni maagizo sio mpumbavu, si mjinga, ana elimu na hufanya mambo yake kwa hikma. Tunaweka kwenye aya 28 hiyo, 29 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa inayofuata biidhnillah. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nielewa vizuri? Ndio hivyo. Uko sawa bwana. Baridi tu mwanangu, haina shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.